Alqanaatu waridha bima qasama Allahu lak, ni uwe mwenye kutosheka kile kidogo alokupa Allahu subhanahu wa ta'ala, ridhika. Si kwamba Mola amekosa, wala si kwamba yule hakupewa maskini hana, amechukiwa na Allah. Angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kutukiwa zaidi, manake kwake mpaka miezi miwili kulikuwa hakupikwi mara nyingine, hakuna. Ndio Mola subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Fajr akasema, amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Huyu mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu akimfungulia akampa akanini, fayaqulu rabbi akraman, masha, huoni hali yangu mimi, nikiinua tu mikono mipata sina, ninapendwa mimi na Mungu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kidogo kishabaniwa na Mola subhanahu wa ta'ala, mimi moja Mwenyezi Mungu amenidharau mimi, sijui mbona shida zanifuata mbele nyuma, mbona Mola mimi nimemfanya nini? Ndio mwanadamu huona kama ni kwamba amechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, navyo si hivyo. Kile kidogo Mola subhanahu wa ta'ala akikutilia baraka, usilalamikie watu. Kama una shida na matatizo, mlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kukundulia, mwenye kuweza kukuzidishia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine kule kubaniwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Rabbi, usinipe tu hivi, nipe na nikose, kuna siku niwe na kuomba. Ndio mara nyingine mtu huwa amepata, mimi nacho cha kunitosha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu, huwa anaona basi hataki tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe siku nyingine niwe nazo, siku nyingine niwe sina, siku sina nakimbia kwako na kuomba, siku nyingine umenipa nishukuru zile neema zako, nijue kwamba manake neema mpaka ukipokonywa ndio unaijua kwamba ni neema. Sasa mtu akiwa anacho mamilioni yako, we cheki waandika tu, hata una habari, hata hujue kwamba zile ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni mtihani na Mola subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yabtali abda, Mola subhanahu wa ta'ala humuonda, humjaribu, humpa mtihani mja wake bima a'tahu, ka kile alichokumpa. Mola amekupa kile, hukuangalia. Akasema faman radiya bima qasama Allahu lahu, yule atakayekuridhika, alhamdulillah, kile alonipa mimi Mwenyezi Mungu namshukuru Mola wangu, alhamdulillah. Basi Mola subhanahu wa ta'ala, Mtume wa sallam anasema barakallahu lahu, anakupa mtihani, anakupa kidogo, anakuangalia. Ukiwa umemshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, umefanya subra, barakallahu lahu fima ata, Mwenyezi Mungu humtilia baraka. Akasema na ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala na humkundulia zile riziki, na ukawa waman lam yarda lam yubarak lahu, na yule ambayo hakuridhika anamlalamikia huyu, mimi shida, mimi na matatizo, mimi nini. Mwenyezi Mungu kile alichokupa hata kikawa kingi hakutilii baraka. Wewe kule kwamba Mwenyezi Mungu amekubania kidogo, ni yataka wewe regularly uwe na communication. Maanake mgonjwa huwa na communication sana na daktari akiwa bado maradhi anayo. Ndio siku zile moja akawa yuatoka hospitali, daktari akamwambia see you later ama see you again, I don't want to see you again. Akamwambia mimi kule kukuona sitaki tena, kutokuona wewe ni rahma. Mimi nikija kukuona ni mgonjwa, sitaki kuwa mgonjwa. Hasa nasi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeikata ile ilaka hasa, lakini ukiwa na matatizo akimbia kwa Allah, ukiwa na matatizo kidogo akimbia, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kutukundulia Allah Subhanahu wa Ta'ala.